Nilionyeshwa kabisa. Haya, ulionyeshwa, mbona hukusema? Mbona hukuenda kwenye magazeti ukatangazia watu, nyinyi mjihadhari sana, kuna mwaka fulani kuna kitu inaitwa coronavirus itakuja, kwa hivyo mkae tayari. Mbona hukutangaza ukasema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mambo mengi ambayo yanachipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani baada ya kutendeka jambo, Bwana Yesu, makofi jameni. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuendelee, tunaelekea kumalizia.
Amen.
Amen.
Ndipo Petro akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli.
Ndipo Petro akajawa na nguvu, yani nguvu nyingine ambaye yani si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani unaongelesha wakuu wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongelesha kina ministers, unaongelesha kina marais. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani alikuwa na nguvu nyingine ya kusema ya kwamba mimi liwe liwalo ninasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo nguvu ilikuwa ni nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuogopa lolote. Tuendelee.
Amen. Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilolifanya yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa.
Yes.
Amen.
Unaona sasa? Kama tukiuliza leo alilofanya jambo yule mtu dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule mtu dhaifu tu, yule anayedharauliwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hebu rudia hapo basi wasikie vizuri. Rudia tu.
Amen.
Inanibariki jamani.
Amen. Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema.
Kama tukiulizwa leo habari njema.
Amen.
Amen.
Alilofanyiwa yule mtu.
Alilofanyiwa yule mtu dhaifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wakuu wakawa wameketi tu wanamsikiza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakianza kutafakari, huyu mtu kwani anatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Petro alikuwa na ujasiri mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akasema liwe liwalo, mimi nitazungumza na nitauliza swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Jamani, ikiwa tutakumbuka lile jambo ambalo alilolifanya ama alilofanyiwa yule mtu dhaifu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika tutajua ya kwamba
Na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyo anasimama hali mzima mbele yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu pigia makofi Yesu jamani. Yaani walimsulubisha huyo Yesu. Walipomsulubisha wakisema ya kwamba yote yameisha, na wanataka kujua huyu Petro na Yohana wa wapi, kwa sababu walitaka kuambia ili wakae wakijua ya kwamba ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka uamini ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kutumia yule mtu ambaye aliye dhaifu akapata ushindi na akapata nguvu na akapata uponyaji na akapata nguvu mpya. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu naye ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaweza akapatia mtu nguvu nyingine. Hizi nguvu zote ametoa wapi?
Amen.
Huyu mtu ni kama ametoa kule kwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hawa Illuminati peke yao ndio wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nguvu za giza ndizo zinaogopewa zaidi. Ati huyu mtu ametoa nguvu zake hizo kwa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawajui ya kwamba Yesu Kristo pia naye ana nguvu, nguvu zaidi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulimwengu wa sasa unatambua ya kwamba ukiinuliwa tu kidogo, yani ukifanya jambo kubwa tu kidogo, ama ukiendelea tu kidogo, wanajua ya kwamba huyu sasa ameingia mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ama siku ya leo, ninataka tuwaambie hawa maadui zetu ya kwamba hawataweza na hawatatuelewa, kwa sababu tunajua kile tunachokitegemea ni ufalme huu wa Yesu Kristo. Yeye ndiye ametupa nguvu, yeye ndiye ametupa uwezo, yeye ndiye ametupa mamlaka, mamlaka ya kuvunja milima, mamlaka ya kung'oa mapepo, mamlaka ya kuangamiza mipango za shetani. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamalizia siku ya leo, nataka tu niwaambie jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili jambo iwe.
Amen.
Basi hata nilipoamka leo asubuhi nikawa najiandaa nikisema ya kwamba naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nilikuwa naendelea kutafakari yale maono niliyoonyeshwa ama ile ndoto niliyoona kuamkia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani niliona ya kwamba tuko katika mahali ambapo kuna umati wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pale mahali kulikuwa na kamsitu kidogo, na nikaenda nikachokoza, nikapiga huo msitu na fimbo hivi, na hiyo fimbo hata sijui ilikuwa ni fimbo ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara hiyo hiyo nikaona nyoka akainuka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tukafukuzana tukafukuzana kuanzia, yani kulingana vile nilivyoona, kuanzia saa 8, saa 9 ya mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulifukuzana mpaka saa 8 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani giza limetanda, lakini nimekaa tu hivi na fimbo yangu nafanya nikisema ya kwamba hata akija ninamgonga tu, akija ninamgonga tu. Yaani niko hivi tu, yaani situlii, niko hivi tu, niko hivi tu, niko hivi tu. Mwishowe nikamgonga na akaanguka, kwa sababu alikuja kwa giza, sikuweza kumuona, lakini kwa sababu niko nafanya tu hivi, nikamgonga na akaanguka chini, na basi hiyo ndio ikawa mwisho, na akakufa, na hiyo ndoto ikaishia hapo. Nikawa najiuliza, kwani ni nini kinaendelea? Nikawa natafakari, nikasema hapana, hii mpaka lazima niombe Mungu anisaidie nijue ni nini hichi ambacho kinaniandama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona nifukuzwe na nyoka mwishowe nimpige kuanzia saa 9 ya mchana mpaka saa 8 ya usiku tunafukuzana tu, yaani tunapambana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila nikiwa namna hii, yaani inabidi yani nikae chonjo, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa vijana wetu wanatumia hiyo lugha chonjo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninajua ya kwamba anaweza kujia from nowhere. Sasa niko tu nafanya hivi, niko tu nafanya hivi, niko tu nafanya hivi, na basi sichoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema ya kwamba hiyo nitakuja niongee na watumishi wa Mungu wenzangu, tusaidiane hapo. Kama kuna vile iko tuweze kuomba ili Mungu aweze kujidhihirisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nimemaliza, wacha tu tuinuke tuweze kushukuru tu Bwana kwa sababu ya hicho kipindi kizuri ambacho ametupatia siku ya leo, habari njema kama hiyo. Tumshangilie tu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.